Mashehe walioifanya na kukutana na Rais wa Zanzibar na wakazungumzia swala hili la mashehe waliopo gerezani kwa muda mrefu. Kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais Hussein Mwinyi, na wakaeleza hisia zao kuhusiana na swala la mashehe waliomo gerezani kwa muda mrefu sana. Maoni yangu katika hili, kwanza kabisa ni napongeza hatua hii sasa hivi ya viongozi wa dini, ongezeko la viongozi wa dini kujitokeza kuzungumzia swala hili la mashehe walioko gerezani kwa muda mrefu. Tunasema ni hatua nzuri kwa sababu inafikisha ujumbe kwa watawala na vyombo vya mamlaka vinavyohusika. Kwa hivyo nipongeze sana hatua hii ya mashehe kuzungumzia swala hili. Karibuni hivi BAKWATA pia waliweza kuzungumza, na kwa mujibu wa gazeti hili la leo ambalo umekuja nalo hapa, vile vile viongozi wa dini chini ya Mufti kule Zanzibar wamekwenda kumuona Rais Ikulu na wakazungumzia juu ya swala hili la mashehe kuwekwa ndani kwa muda mrefu. Mimi katika hili nilikuwa na maoni ya namna mbili. Kwanza ni kuboresha kile ambacho mashehe wanapokutana na viongozi wa serikali wanachokizungumza juu ya swala la kesi hizi za ugaidi dhidi ya Waislamu au kukamatwa vile vile viongozi wa Kiislamu na kuwekwa ndani kwa muda mrefu. Ningependa niboreshe kidogo hilo, lakini vile vile nasaha vile vile, yani kuikumbusha serikali mambo ambayo wangepaswa kuyazingatia katika swala hili. Katika kuboresha kile ambacho viongozi wa dini wanapokutana na viongozi wa serikali, wawakumbushe kwamba Waislamu waliokamatwa au viongozi wa dini waliokamatwa na waumini wao katika kesi hizi ni wengi sana. Ni wengi, ni kesi zipo karibuni nchi nzima. Kwa hivyo hilo walijue, walizingatie kwa umakini mkubwa sana. Lakini la pili ni kwamba katika kesi hizi ambazo ni za muda mrefu, zaidi ya miaka 5, 8 na kwenda mbele, katika kesi hizi ambazo ziko karibu ni mikoa mingi tu, kesi hizi zipo Arusha, zipo Tanga, zipo Mwanza, Morogoro, Mtwara, Dar es Salaam. Katika kesi hizi, kesi ambayo sasa inazungumzwa ni kesi moja tu ambayo ni ile inayohusu mashehe ambao maarufu kwa jina la mashehe wa Uamsho. Ndio kesi pekee ambayo iko mahakamani na inazungumzwa. Lakini kesi ambazo zimebeba mamia ya watu nyingi kabisa zipo na hazizungumzwi na hazizungumzwi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo wanapokutana na viongozi wa serikali wanapaswa kuwafafanulia jambo wajue. Yaani kwa sasa hivi kama kuna haja ya kukutana na viongozi wa serikali kujadiliana nao, ni juu ya swala la hizi kesi nyingi tu zilizopo katika mikoa mbalimbali, zipo Tanga, Arusha na kadhalika. Haya ni mambo ambayo, hili ni jambo ambalo walipaswa kuikumbusha serikali kwamba kesi hizi zizungumzwe. Na kwa bahati nzuri hivi karibuni rais amechagua majaji. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba majaji wa kutosha wapo, kwa sababu kesi hizi zinasikilizwa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa. Kwa hivyo ni wazi kwamba hakuna sababu ya kesi hizi kuendelea kutosikilizwa. Kwa hivyo hii nilipenda ni moja katika mambo ambayo nilipenda niboreshe pale ambapo viongozi wa dini wanapopata fursa kama hizo za kwenda Ikulu na wakakutana na viongozi wa juu kama rais na viongozi wengine wenye mamlaka, wawafahamishe kwamba kesi zilizopo ambazo Waislamu wamefunguliwa, wamekamatwa na kufunguliwa ni nyingi na zipo sehemu mbalimbali nchini na zina muda mrefu na hazizungumzwi. Na katika hizo kesi inayozungumzwa sasa ni kesi moja tu ambayo ni kesi ya mashehe ambayo tuna maarufu kwa jina la mashehe wa Uamsho. Lakini lingine la kuwakumbusha ni swala la viongozi wa Kiislamu waliopotea. Kuna mashehe wa Kiislamu wengi wamepotea mpaka leo, na serikali iliahidi kwamba mashehe hao watapatikana. Viongozi muhimu sana, viongozi ambao walikuwa wanatoa huduma muhimu katika jamii.
Wanatoa huduma za elimu na huduma za kiimani na kadhalika. Hawa wamepotea, wametekwa na wamepotea mpaka leo. Kuna Sheikh Habib Gora Mwanza kule, toka mwaka nafikiri 2018 kama 17 mpaka leo hajulikani yuko wapi. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa ana program za kwenda vijijini, kwenda kuwaelimisha watu na anawafundisha imani na wanakuwa watu wazuri katika jamii. Huyu ni kiongozi mkubwa muhimu, ametekwa, amepotezwa mpaka leo. Kuna Sheikh Yunus, Khatibu Yunus, mpaka leo hajulikani yuko wapi, kapotea. Kwa hivyo kuna wawakumbushe, waambie kwamba kuna viongozi wa dini ya Kiislamu wametekwa katika mazingira ambayo ni ya utatanishi, na serikali ilitoa ahadi kwamba hawa watu watapatikana, watatafutwa wapatikane. Mpaka leo hajapatikana, miaka inakwenda. Wawakumbushe viongozi wetu juu ya matukio makubwa kama haya.